Kumekuwa na tabia au na kasumba, miradi kama hii fedha zinakuja, zinaletwa fedha nyingi za wafadhili, lakini baada ya miaka 2, miaka 3, au baada ya mradi kufika mwisho, wafadhili wakiondoka, unakuta kitu ni sifuri. Sasa sitegemei kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwamba mradi huu utakuwa ni sehemu au utafanana na miradi mingine ya aina hiyo. Fedha zimeletwa kwamba ni fedha za wafadhili, zimeletwa kwetu kwa ajili ya kuleta matokeo. Kwa hiyo nitoe rai kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, wale wote ambao wanasimamia mradi huu, wale wote ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana, wafanye kazi kwa weledi, wajitoe, wawe wabunifu na kusiwe na michezo michezo, kusiwe na ujanja ujanja wa kutengeneza mazingira ya kupata posho, kutengeneza mazingira ya kufaidika moja kwa moja wewe mwenyewe binafsi. Hili nilipigie mstari kabisa kwamba ni marufuku. Yeyote ambaye atatokea kwenda kuchezea mradi huu, yeyote ambaye atazembea kutokutetea matokeo, hatutaweza kumvumilia hata kidogo. Ni lazima waheshimu kwamba tumepokea fedha, fedha ni nyingi na mradi ni lazima ulete matokeo yanayotakikana.
Usipofanya taka ukaseparate zinakuwa chafu na soko lake linapungua. Kwa hiyo tunajenga uwezo sasa kwa wale vijana ambao wanafanya hii shughuli waweze kutusaidia ili Tanga iweze kuendelea kuwa safi. Pamoja na hiyo, tunashughulika na mamlaka ya maji Tanga ili iweze kusimamia masuala ya maji taka yanayotoka majumbani, kwa sababu yale yasiposimamiwa yanaenda kwenye vyanzo vya maji alafu yanaondoa uhakika wa maji. Kwa hiyo taka zile za kinyesi ambazo mara nyingi zinatuletea kipindupindu, tunajaribu kuangalia pia namna ya kujenga miundombinu ya kutosha na pia kuweza kufanya recycling na kutengeneza biogas ili kupunguza mtiririko wa kinyesi kwenye vyanzo vyetu vya maji.